Karibu katika makala fupi inayoangazia mji wa Kyela na historia fupi ilikotoka na ilipo. Fuatana nami Gerard Mwamwaja katika masimulizi haya. Halmashauri ya wilaya ya Kyela ni moja ya halmashauri 7 katika mkoa wa Mbeya na historia yake inatazama nyuma mwaka 1972 wakati wilaya ilianzishwa baada ya kugawanyika kutoka wilaya ya Rungwe. Wilaya ya Kyela imegawanywa katika makundi mawili ambayo ni tarafa ya Unyakyusa na tarafa ya Ntebela. Aidha, wilaya ya Kyela ina kata jumla 33, vijiji 93 na vitongoji 398. Je, jina la Kyela lina maana gani kwa watu waishio ndani ya mji huu? Tumedodosa toka kwa miongoni mwa watu maarufu hapa wilayani Kyela, na haya ndiyo tuliyoelezwa.
Asante. Mimi ninaitwa Mtwa Kennedy Don Tanu Kingdom Koroso, ambaye baba yangu ni mmoja wa waasisi wa TANU katika wilaya yetu ya Kyela, wakati huo ikiitwa tarafa ya Ntebela. Kwa umri wangu mimi nimezaliwa Kyela. Nimezaliwa katika kijiji cha sasa kinaitwa Kajunjumele, kata ya Kajunjumele, wilaya ya Kyela. Neno Kyela ni neno lenye asili ya Unyakyusa likimaanisha chuma. Na kwa nini iliitwa Kyela? Ni kwamba ukitokea milimani wakati wa hakuna ujenzi huu wa kisasa, maeneo haya ya mnaoita Kyela Kati Mikoroshini, ukiwa kule juu mlimani Stamiko wakati wa masika unaona kuna maji. Sasa jua likipiga kule inang'arika kama vile kuna chuma fulani. Basi ndio wakawa wanasema Kyela, manake chuma kile. Sasa kiuhalisia unakuta kwamba Kyela tuna tabia halisi za chuma. Maana yake nini? Kwamba chuma ukikishika ukiwa nacho unaweza ukakitumia kuwa silaha ya kukuokoa wewe, kama nyoka amepita, mnyama amepita, ukakitumia kuweza kumpiga yule mnyama na wewe ukawa salama. Lakini chuma hicho hicho ukikipasha moto, hata wewe mwenye chuma huwezi ukakishika, kwa sababu tayari kimeshapata moto. Hiyo ndio Kyela, na ndivyo walivyo wana Kyela.
Ukiwa nje ya Kyela unapata historia mbalimbali juu ya mji huu. Je, ina watu wa aina gani na kuna tofauti gani kati ya Kyela hii na ile ya zamani?
Kama nilivyosema kutoka awali, tafsiri halisi ya Kyela kwamba ni chuma, na tumebeba tabia zile zile za chuma. Lakini Kyela ya sasa ni wachache wanaoendana na maana ya halisi ya jina kwamba watu wa Kyela ni chuma. Wakipoa ni watu watiifu, watu wazuri, lakini wakipachwa moto hata kuwashika huwawezi. Saizi tumejaza unafiki na nini, lakini kitu ambacho kinaiona Kyela ya zamani na ya sasa bado ipo ni swala la mazingira. Nitatoa kitu kimoja ambacho labda wengi hawakifahamu. Msingi wa vyama vya ujamaa vilitokana na asili ya Kyela na Busokelo, jinsi mpangilio wa nyumba zetu ulivyokuwa, jinsi ushirikiano. Unakumbuka sisi tukiwa tunakuwa, kuna kitu tulikuwa tunaita kwa Kinyakyusa endelanilo, kwamba chakula cha usiku mnaanza kula nyumba hii, mnakwenda nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile.
Sasa ile ilimfurahisha sana Mwalimu Nyerere mwaka 58 alipotembelea Kyela. Kwa hiyo aliyaona Kajunjumele jinsi yale mambo yanavyokuwa, akaona kweli kuna haja ni kinanii nchi yangu kuweza kuifanya iwe nchi ya kijamaa. Utofauti mwingine ambao utauona ukiacha ule wa tabia za chuma, saizi kuna majengo ya kisasa. Kyela imejengwa katika mpangilio. Jaribu kuchukua picha kwa njia ya ndege, utaiona jinsi Kyela inavyopendeza. Karibia kila nyumba pana mti. Kyela ni ya kijani, japo ukienda kwa watu wa mazingira hawatahitaji Kyela kwamba ni moja ya wilaya zenye ukijani. Kila nyumba ya Kyela utakuta kuna mti. Kwa ndio sifa moja za Kyela zilizopo.
Mji wa Kyela wengi huuita Dar es Salaam ndogo. Kifupi hufananishwa na miji iliyo ukanda wa pwani. Je, ni kwa nini Kyela hufananishwa na miji iliyo pwani ya bahari ya Hindi?
Kwa kiwango Kyela inafanana sana na mikoa ya pwani. Kwa nini? Kwanza ni kwamba Kyela kuna joto. Kyela ni bonde. Kijiografia mnasema iko degree kama, yani degree za chini kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo kuna kajoto fulani ambako ukienda pwani utakakuta labda uende Lindi ambao ni zero kwenye usawa wa bahari. Lakini hiyo hali ndio inaofananisha sana na mikoa ya pwani. Lakini kitu kingine unakuta kwamba Kyela kuna minazi ambao ukienda Mbeya, ukienda Iringa, ukienda sijui Mbozi, huwezi ukavikuta. Sasa minazi tumezoea tunaikuta pwani. Kwa ndio maana Kyela nayo inalinganishwa na pwani. Lakini lingine ambalo unaliona Kyela kulinganishwa na pwani ni kwa sababu ya upishi wa wali. Kyela wana mchele, wanazalisha mpunga. Kwa hiyo na chakula kikuu ni wali. Na watu wa pwani chakula chao kikuu pendwa ni wali. Sasa nayo hiyo inawafanya washabiane. Japo zipo tabia ambazo huwezi ukalinganisha kwamba Kyela zipo au Dar es Salaam au pwani hazipo. Kuna tabia ambazo utazikuta pwani lakini huzikuti Kyela. Ila kiasili hivyo ndio vitu ambavyo unaweza ukavilinganisha Kyela na mikoa mingine ya pwani. Hali ya joto, hali ya mazao ya matunda na hali ya chakula.
Naam, mtazamaji wangu wa thamani, hizi ndizo dondoo chache zihusuzo mji wa Kyela. Usikose mwendelezo wa makala hizi hapa hapa Busokelo TV. Cha msingi ni kusubscribe na kuweka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa makala hizi. Na sasa endelea kufurahia mandhari ya muonekano wa mji wa Kyela kwa picha za juu.